Akiwa ndio amemaliza mwaka mmoja na miezi kadhaa tangu ajiunge kwenye record label ya WCB Wasafi, Zuchu anaendelea kufanya vizuri na vizuri na vizuri zaidi. Hii ni mara baada ya kuingia kwenye list na kuwa msanii wa kwanza wa kike Tanzania mwenye total views wa kutosha huko YouTube. Nazungumza hili kwa sababu mpaka sasa hivi Zuchu anaongoza kwa subscribers. Zuchu ana subscribers zaidi ya milioni 1 kwenye YouTube channel yake, lakini sasa hivi Zuchu amefika hatua ya kuwa anaongoza pia kwenye total views huko YouTube. Unapozungumzia total views, hawa ni wale views wa ujumla, yani watazamaji wote kwa ujumla katika video ambazo zimewekwa kwenye mtandao wa YouTube, yani kwenye hiyo YouTube channel husika. So Zuchu anaongoza kwa kuwa na zaidi ya total views milioni 229, akifuatiwa na Nandy mwenye total views zaidi ya milioni 125. So mrembo huyu kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi anashika nafasi ya kwanza kwa wanamuziki wa kike wenye idadi kubwa, yani jumla ya watazamaji total views kwenye mtandao wake wa YouTube Tanzania. Zuchu ameingia rasmi kwenye game kama ambavyo nimekuambia, akiwa amemaliza mwaka mmoja na miezi kadhaa, lakini mpaka sasa hivi ana jumla ya views milioni 229 na anashika nafasi ya kwanza akifuatiwa na African Princess. Hapa namzungumzia Nandy ambaye yeye mpaka sasa hivi ana jumla ya watazamaji milioni 125. So unaweza kuona Zuchu anaendelea kujichukulia namba kubwa sana ya views, yani views wa ujumla, wale total views kwenye YouTube channel yake, na hii inamfanya kushika nafasi ya kwanza kwa wasanii wa kike Tanzania. Tunao wengi sana hapa Tanzania ambao wako kwenye game muda mrefu, namzungumzia Lina, Lulu Diva na wengine kibao ambao hatujaona pia wakifanya hiki ambacho amekifanya Zuchu. Mimi naamini kuna ambacho wasanii hawa wana cha kujifunza kwa Zuchu. Unaweza kuniambia ni kipi hasa inabidi wasanii hawa ambao walioko kwenye game muda mrefu wa kike wanatakiwa kujifunza kwa msanii huyu mchanga? Namzungumzia Zuchu kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi. Maoni yako ni muhimu sana, niandikie hapo kwenye uwanja wa comment, lakini shukrani za nguvu ziende kwa DSTV kwa sababu wana zigo kama lote Septemba hii na kuendelea. Cha kufanya wewe ni kuwa na kingamuzi chako cha DSTV na kujiunga na DSTV Poa kwa shilingi 9,900 tu na kuweza kuenjoy hii burudani kubwa kutoka kwa DSTV. Fanya hivyo sasa hivi kujiunga na familia kubwa ya DSTV ili uenjoy burudani tofauti kutoka kwao, lakini hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa.